Bismillahi astaftihu bihi walhamdulillahi astazidu bihi wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyi alkarim Muhammad ibn Abdillah almab'uth rahmatan lilalamin alqail fi hadithihi sharif khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu wa ala alihi wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallahi ni wakati mzuri watu wakakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, wakawa wanatadaras, wanakumbushana, wanaelekezana kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo zuri, ni jambo linalopendeza, kwani Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam alilihimiza hili akisema, majtamaa qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika. Yani hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu wakawa kilichowakusanya pale ni kudurusishana, kukumbushana kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Watu wakiwa katika hali hiyo, Mtume anasema nazalat alaihim sakina, utulivu huwa unawashukia wao, na malaika huwa wako pamoja na wao wakiwa wamepambua mbawa zao, na rehma inakuwepo toka mwanzo mpaka mwisho wa mazungumzo yao. Kwa hiyo ni vikazi vizuri hivi, watu tukawa tunakaa tukawa tunakumbushana kwa namna moja au nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kikao cha kheri hichi tuweze kufaidika na kile ambacho tutakachokipata sote, ili tufungue ukurasa miongoni mwa kurasa muhimu katika maisha yetu. Ndugu zanguni, nimetakiwa nizungumzie Qur'ani, nizungumzie Qur'ani, lakini Qur'ani hii inamuhusu muumini. Huyu muumini, huyu muumini na Qur'ani, mu'min wal Qur'ani. Muumini anatakiwa awe vipi na Qur'ani? Muumini akiwa na Qur'ani vizuri anakuwaje? Muumini akiwa na Qur'ani haiko vizuri anakuwaje? Lakini muumini ni nani? Huyu muumini tunayemzungumza hapa ni nani? Naanza kwa kusema bismillahi. Tuna Muislamu na tuna mu'min. Tuna Muislamu na tuna mu'min. Muislamu ni yule anayeingia katika Uislamu, akaingia katika Uislamu, ametamka shahada mbili, huyo kashakuwa Muislamu. Mujarradi kutamka shahada mbili, wewe ni Muislamu. Ili uwe mu'min, kuna vitu vingi vinatakiwa viwepo pale. Kuna sifa nyingi zinatakiwa ziwepo. Hizi sifa zikikamilika, zitakuondoa wewe katika Uislamu wa kawaida na kuingia katika daraja ya imani sasa. Na hii daraja ni kubwa. Daraja ya imani ni daraja kubwa sana. Hii daraja kama tutashikamana nayo kama alivyotaka Mtume na Mwenyezi Mungu katika maisha haya, hatuna udhalilifu, hatuwezi kuwa madhalili sisi. Kama tutashikamana na imani kama anavyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, Hatuwezi tukapata mitihani katika dunia hii, hatuwezi kushindwa na jambo lolote katika dunia hii. Ni daraja kubwa sana ya imani. Ndio wanataaluma wakasema kila Muislamu, kila muumini ni Muislamu, kila muumini ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu muumini.
طيب.
Kila muumini ni Muislamu, sikatamka shahada mbili. Baada ya kutamka shahada mbili, kuna vitu alivyovifanya vimemtoa katika Uislamu vikampeleka katika imani. Lakini sio kila muumini, sio kila Muislamu mu'min. Unaweza ukawa wewe kweli ni Muislamu, umetamka shahada mbili, lakini vile vigezo vya imani havijatulia kwako wewe. Ndio pale Mwenyezi Mungu alisema qalatil a'rabu amanna, walisema wale Waarabu walidai kwamba sisi tumeamini, wakazuiwa, sema hapana. Qul lam tu'minu, sema waambie hao hamjaamini, hamjaamini kabisa nyinyi. Lamma yadkhulu al-imana fi qulubikum, imani zenu hazijaingia katika nyoyo zenu, msiseme nyinyi ni waumini.
طيب.
Hapa pana kazi kidogo ndugu zanguni katika imani. Sheria nyingi, taratibu nyingi, mipango mingi Mwenyezi Mungu kawapa hawa waumini. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innal izzata lillahi wa lirasulihi walilmu'minin. Mwenyezi Mungu anasema innal izzata lillahi wa rasulihi walilmu'minin. Mwenyezi Mungu anasema, maana ya aya hii anasema kwamba utukufu ule utukufu hasa wa ukweli kabisa uko kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, uko kwa mtume wake ambaye ndiyo mwenye kufikisha ujumbe kwa binadamu. Daraja ya tatu, walmu'minin, na waumini vile vile wana utukufu. Tunaweza tukauliza, hivi sisi waumini au Waislamu? Sitaki nijibiwe swala hili. Sisi tujiulize kila mmoja katika nafsi yetu, sisi ni waumini au ni Waislamu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innal izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Je, sisi tuna huo utukufu? Tukiwa tunao utukufu basi sisi tumepanda, tuko katika daraja hii. Lakini kama hatuna daraja hii, hatujapata ule utukufu, basi tuelewe kwamba sisi bado tuko katika daraja ya Uislamu. Kuna haja ya kujifunga viwebwe ili tuhame kule twende katika daraja ya imani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwatetea wale waliokuwa na imani. Difaa ni utetezi au ni ulinzi. Wenzetu nchi za Kiarabu, waziri wa ulinzi wanamwita waziru difai. Waziri wa ulinzi wanamwita waziru difai, ndio waziri wa ulinzi huyu, waziru difai. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Kuna harfu taukidi hapo, sio maneno ya kawaida kawaida. Mwenyezi Mungu anahakikisha kabisa, anasema hakika kabisa Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuwalinda na kuwatetea wale waliokuwa na imani. Kuna maswali tunatakiwa tujiulize sisi, mara ngapi tunaingia katika mapambano, mapambano tofauti tofauti. Haya mapambano tunashinda? Haya mapambano tunayopambana haya na hao tunaopambana nao tunashinda? Kama hatushindi, kwa nini tusishinde wakati Mwenyezi Mungu kashasema yeye ndio mlinzi wetu sisi? Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio mlinzi wetu sisi, lakini sisi tunaingia katika mapambano tofauti. Sisi hatushindi, wenzetu ndio wenye kushinda. Madha nastafidu min hadha, tunapata faida gani katika msemo huu? Na maana labda zile daraja zinazotakiwa tufikie katika kiwango cha imani Hazijafikia kiasi ambacho Mwenyezi Mungu awe yeye ile nusra yake iko pamoja. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wakana haqqan alaina, wakana haqqan alaina. Hapo kazungumza katika sigha nyingine kabisa, katika sigha nyingine kabisa anasema imekuwa ishakuwa toka zamani huko, ni haki yetu sisi kuwanusuru waumini, ni haki yetu sisi kuwanusuru waumini. Mwenyezi Mungu anasema huyo, sio mtu mwingine. Sasa jiulize wewe na mimi, we kama wewe una mitihani mingapi ambayo uliokuwa nayo? Hii mitihani ambayo uliokuwa nayo wewe inapata nusra ya Mwenyezi Mungu? Na kama haipati nusra ya Mwenyezi Mungu, kwa nini? Tufanye nini sisi ili tuweze kuwa katika hali ile ambayo tutaipata hii nusra ya Mwenyezi Mungu? Hawa waumini hawa, hawa waumini hawa ndio ambao tunaowazungumzia sisi. Muumini mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu katika kiwango kinachostahiki. Muumini anamwamini Mwenyezi Mungu katika kiwango kilichokuwa kinastahiki. Imani yake iko vizuri kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio imani ya kuipima pima. Anamwamini vizuri Mwenyezi Mungu, anafata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anaishi katika mazingira ambayo yalikuwa yako sawa sawa. Hawa watapata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waumini, aturuzuku imani, imani ya kweli kabisa, imani iliyokuwa thabit, imani ambayo itakayotupa mafanikio ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.